Hii ni hospitali ya Benjamini Mkapa jijini Dodoma. Mapema wiki hii imeazimisha miaka 5 tangu kuanzishwa kwake. Inapendeza kweli kweli na inasifika kwa utoaji wa huduma za kibingwa kwa wakazi wa kanda ya kati na mikoa ya jirani. Lakini Waswahili wanasema ukiona kinaelea ujue kimeundwa. Wafanyakazi waanzilishi wa hospitali hii wanatusimulia maisha yalivyokuwa muda mfupi baada ya kuanzishwa kwa hospitali hii.
Lakini ni hospitali inafunguliwa na Mheshimiwa Rais wa kipindi kile, akasema nataka nifungue hospitali sio majengo, na hospitali lazima iwe na wagonjwa. Sasa hospitali unafungua leo iko UDOM, wagonjwa utatoa wapi? Kwa hiyo tukaamua kupeleka mabasi General Hospital, tukahamisha wagonjwa kutoka hospitali ya mkoa tukawaleta huku maodini na kuanza kuwatibu. Kwa hiyo mwanzoni kulikuwa na changamoto sana. Baada ya kufunguzi kuna watu walitakiwa warudi kwenye vituo vyao vya kazi. Kwa hiyo tukabaki watu kama 20. Hiyo hospitali yote kwa kuendeshwa na watu 20 ilikuwa ni changamoto kubwa. Tulikuwa hatuna gari. Tulikuwa hatuna usafiri wote ule. Kwa hiyo watumishi baadaye tukapata kinisani, watumishi mnakaa mle ndani karibu 10 kwenye kigari hicho hicho ili muweze kufika huko. Lakini ukiangalia saa hizi na tulikotoka ni kama mbingu na nchi. Kuna mabadiliko makubwa sana. Na huduma ambazo zinatolewa hapo, kuna hospitali nyingine zina miaka, wengine hatujazaliwa hapa, hawajawahi kufanya. Lakini hapa ndani ya miaka 5 imeweza kufanyika. Hospitali nyingi za nchi hapa ni kubwa, hazijawahi kufanya upandikizaji wa figo. Lakini ndani ya miaka 5 hospitali imeweza kufanya, na kwa wazalendo wameweza kufanya hicho. Kwa hiyo kuna tofauti kubwa sana sisi tulioanza na sasa. Kuna watumishi wengine hata ukiwasimulia hapa kwamba tulikuwa tunabeba zile nguo za theater kwa sababu tulikuwa hatuwezi kuchemsha hapa. Tunabeba kichwani tunaenda kuchemsha General, siku ya pili tunabeba tunazileta hapa. Tukiwaambia wanahisi tunatania, lakini ndicho tulichokuwa tunakifanya. Kwa hiyo kuna mabadiliko makubwa sana mpaka sasa.
Kwa hiyo kazi ilikuwa ngumu, mkitaka kufanya hata operesheni hatuna gari, tunapiga simu UDOM kule watusaidie gari, daktari akafatwe nyumbani. Imagine, Mungu alitusaidia. Kama mama anatakiwa kufanyiwa operesheni na daktari hayuko hapo na hamna usafiri, si ni Mungu alitutangulia eh? Haya, mgonjwa emergency, mnataka kumpa damu, hamna pa kuchukua damu, hata hiyo HB tukapime huko, ilikuwa ni changamoto. Mkija kazini asubuhi, hujui kama utapokelewa au upokelewi. Unafanya kazi kutoka asubuhi mpaka usiku, siku nyingine mpaka tena kesho asubuhi. Na asubuhi mko mnaondoka, gari ni ndogo, mko watu 13, 14, lazima mbanane humo muenee, na tulikuwa tunaenea. Na tulikuwa tujali kula, tulienea kwa kweli, kwa sababu tulikuwa tunakuja kufanya kwa moyo, kwa sababu hii kazi bila kuipenda huwezi kuifanya, ina changamoto nyingi. Kazi ya hospitali si madaktari, si wauguzi, kazi ina changamoto. Kama uipendi kazi yako huwezi kuifanya. Kwa hiyo tulikuwa tunapanda watu 13 kwenye Nissan, tunaenda nyumbani. Mkurugenzi mwenyewe huyu alipokuja tunapanda naye kwenye gari. Anatakiwa aende nyumbani lakini hawezi kwenda, anatungoja. Anakaa pale mbele tunambana. Yeye amekaa hapo na wengine watatu. Tunambana. Lakini ndio kazi, na lazima aje kazini na lazima arudi nyumbani saa ya kurudi, na tulifanya. Kwa hiyo tunashukuru hospitali ilikotoka na ilipo sasa hivi, kutoka watu wafanyakazi 12 mpaka wafanyakazi 500 ni hatua kubwa. Kutoka hakuna mpaka tuna kila kitu, madaktari bingwa wa aina yote, vifaa tiba vyote na vya kisasa. Kwa kweli tunamshukuru Mungu na tunashukuru uongozi wa kitaifa na uongozi wetu, kwa maana kama yeye hana ushirikiano mzuri na kule hawezi kupaangalia, si ndio? Kwa hiyo tunashukuru Mungu, pia tunawashukuru wote pia. Kwa hiyo hiyo ndio safari yetu fupi tulikotoka na tulipo sasa hivi. Kwa kweli mimi kwa kifupi nafurahia tulipo sasa hivi. Na wafanyakazi wengi walioko hapa hawajui tulikotoka. Ukiwaambia hapa sisi nguo tunafua kule UDOM mara General, hawaelewi, wanaona mnatania. Mkiwaambia kwamba hata saa nyingine hatuna hata mashuka ya kutandika kitandani kwa wagonjwa. Umepata mgonjwa, shuka utapata wapi? Tulikuwa tunaenda kuazima General, tunaenda kuazima hapo UDOM na wanatupa, tunakuja kutandikia wagonjwa. Wagonjwa hawakujua mapungufu yetu, maana ilikuwa ni siri yetu, hatusemi kwamba tumetoka kuazima. Yeye anaona tu amelala kwenye shuka. Kwa hiyo sasa hivi tuna mashuka yetu, tuna kila kitu kinachotakiwa kwenye hospitali na vikubwa kuliko.